We are at the last step. They have to take the last step, which is often difficult, frightening, and people balk.
Hatua ya Annan kupokeza kesi hii ya Kenya mikononi mwa kiongozi wa mashtaka Moreno Ocampo inaridhisha, lakini je, inamaanisha nini? Kwanza, kiongozi wa mashtaka huyo hataifungua bahasha hiyo hadi atakapokamilisha uchunguzi. Kadhalika, barua hiyo ina majina ya washukiwa wakuu pekee, na wale walio mashinani watachukuliwa hatua na nani?
Itabidi nchi ya Kenya baadaye basi kuona ni vipi itashughulika. Kama serikali ingekuwa na nia, ingefanya marekebisho kamilifu kwa idara ya mahakama, idara ya polisi, idara ya kila sehemu ya justice system na ya state security agencies, na ndivyo mahakama iweze kutatua hizo kesi.
Kadhalika, kupokezwa kwa bahasha hiyo Moreno Ocampo haimaanishi kwamba Kenya itasimamisha juhudi zake kuendelea kukabiliana na suala hili. Inatarajiwa mahakama hizo za washukiwa wadogo zitaendesha shughuli zao wakati mmoja na ile ya Hague itakaowafungulia mashtaka washukiwa wakuu.
Once you've given the names, once the ICC has started its own investigations, it means that you are able to actually either you work with them as a state party.
Kulingana na mapendekezo ya ripoti ya Waki, washukiwa watakaotajwa ikiwa ni maafisa wa serikali watalazimika kujiuzulu hadi uchunguzi utakapokamilika. Na je, ikiwa ni viongozi wa nchi walio na uwezo wa kupinga dhamira ya mahakama ya kimataifa ya Hague watafaulu?
Kwa hivyo hata tukipinga, kazi itaendelea huko, na wakihitaji mtu watauliza. Serikali ikikataa kusaidia, basi watafanya ile itawezekana kushika huyo mtu, na unaweza kataa mwaka huu miaka 2, wataweza mwaka ingine.
Japo ni hatua itakayokosesha taifa usingizi, lakini ni tumaini la kuokoa taifa kutokana na maafa ya ghasia za kisiasa. Isabella Kituri, KTN Leo.